Vizuri, hayo ni mashairi ambayo ndugu zanguni humu ndani kwenye hii kazi wameandika vizuri kabisa. Alafu niko sehemu nadaiwa, niko nadaiwa deni kubwa kabisa na sielewi nalilipaje, ila Mungu atanisaidia nililipe vizuri kabisa. Hasa hapa kuna vitu viwili lazima uvielewe. Kuna kazi ambazo, kuna maombi ambayo inabidi tuyamsikiliza vizuri kabisa, kwa sababu niko naye hapa eh. Ngoja tuisikilize kazi kwenye namba 9. Maoni ni 0752107107. Mimi naitwa Nico Makasi, twende sawa.
Wakujue Bwana.
Ah, jiandae, jiandae, jiandae kuwapa Kiswahili kidogo watu, sawa?
Najua kuna walimu wengi, pia kuna wachungaji wengi, pia kuna miungu mingi sana.
Sawa.
Namba 9, 9, namba 9.
Najua kuna walimu wengi, pia kuna wachungaji wengi, pia kuna miungu mingi sana.
Baraka FM.
Lakini kwangu mimi Mungu ni mmoja, moja, moja, aliye Baba, mwalimu wa wengi, wengi, wengi. Katika wewe ninapata vyote, sitapungukiwa kitu we. Katika wewe ninapata vyote, sitapungukiwa kitu we. Bwana ni mmoja tu ambaye ni Yesu, vitu vyote vimekuwamo kwa huyo Yesu, na mimi nimekuwamo kwa huyo Yesu.
Umeswitch eh? Umeswitch mwanangu, sio siri. Hivi ndio vinyimbo ambavyo sasa hivi watu wanavitaka eh.
Yesu.
Okay.
Nitaimba sifa zako Bwana, mataifa wote wakujue, kwamba wewe ndiwe unaweza, tena bado wewe unaishi.
Nitaimba sifa zako Bwana,
Wewe ni mkuu zaidi ya wakuu,
mataifa wote wakujue,
na kila ulimi ukiri,
kwamba wewe ndiwe unaweza,
kila kinywa kitamke neno lako,
tena bado wewe unaishi.
wanyoshe mikono wakutukuze wewe.
Nitaimba sifa zako Bwana,
Baraka FM.
Wewe ni mwanzo tena ni mwisho,
mataifa wote wakujue,
Namba 9, 9, namba 9.
wajue jina lako nchi zote,
kwamba wewe ndiwe unaweza,
Mbona mimi hamnichukui au mimi sitaki kuonekana?
usiku na jioni.
tena bado wewe unaishi.
Tunatengana tena.
Unaweza,
Hey.
unaishi,
Unaishi wakujue Bwana, unaweza, unaishi wakujue Bwana,
wakujue, Bwana, unaweza, unaishi, wakujue,
Twenzetu, twenzetu.
unaweza,
unaweza,
unaishi.
wakujue Bwana,
Hey. Yes.
unaishi wakujue Bwana.
Eh bwana, niko na Lugano. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe pia.
Amina, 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 amina. Karibu sana Baraka FM.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana kwenye Top 20. Una kipi cha kwanza kabisa kuambia watu kuhusu wimbo unaitwa Unaishi?
Kwanza nachowaambia kwamba tujiandae kufanya kazi ya Mungu. Huu wimbo upo kwa ajili ya kuambia mataifa, upo kwa ajili ya injili.
Okay.
Kwa lengo la huo wimbo kwanza ni kumtangaza Kristo, kwamba kila mmoja anayesikiliza huu wimbo muda huu ajiandae kuambia watu kwamba Mungu wetu anaishi, kwa namna atakavyokuwa anaishi, kwa namna atakavyokuwa anatembea, yani vyovyote atakavyokuwa anavifanya katika mwaka 2020.
Okay.
Haijalishi sijui saizi unakuta kuna gonjwa fulani hivi wanasema corona, napo hata kama kuna corona inabidi bado tuendelee kumtambulisha Mungu kwamba wewe Mungu unaishi. Isije kafika hatua kwamba watu wamesha kata tamaa, hata Mungu hamtafuti tena, hata hawana habari tena kusema sijui tuzifanye kazi za Mungu.
Okay.
Kweli kuna wengine, kuna kauli ile wanakuambia stay home.
Hata mimi nakwambia, hata kama utakuwa ume stay home, endelea kusema unaweza, unaishi.
Haya bwana, huyu anaitwa Lugano, kazi yake imeingia kwenye top 20 na kwenye namba 9 kwenye waimbaji binafsi. Kipi unamwambia sasa hivi? Namba studio ni 0752 107 107. Bwana Lugano, kwa sababu hatuna muda sana,
Yep.
unawaambia nini wasikilizaji, kwa sababu kazi yako imeingia kwenye top 20 na kama hivyo umeileta mwenyewe kwa mikono yako, mimi nimeipokea. Ha?
Nawaambia kwamba wasikilizaji wa Baraka FM wajiandae kupokea kazi nyingi nyingi zaidi ya hizi ambazo zitakuwa kwa lengo ya kumtukuza Mungu, sio kuwatukuza watu au kunitukuza mimi, hapana. Lengo kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Wajiandae zaidi na zaidi, wazidi kufuatilia hata katika mitandao ya kijamii, wazidi kusikiliza Baraka FM, kazi nyingi. Katika mwaka 2020 ni mwaka ambao pia mimi mwenyewe nimejipanga kufanya kazi nyingi za kutosha, ni tofauti na miaka ya nyuma. Unajua tangu 2018 nilipokuwa nimeacha ile naona vyema sijafanya nyimbo yoyote. Hata mwaka jana mwezi wa 6 mwaka jana ndo nilitoa nyimbo moja tu, lakini tangu
Okay. Yes, kwenye line hello. Kwenye line hello. Mtu apiga simu alafu kama hajaelewa, okay? Ina maana kumbe una muda mrefu hujatoa kazi toka 2018.
tangu 2018 sijatoa kazi, sijatulia. Na mmoja nadhani kama 2-3 tulipiga story, nilikwambia kwamba mimi nasoma, lakini kwa saizi niko free, niko free.
Yeah.
Kwa kama niko free basi niko free pia kufanya kazi ya Mungu.
Ushamaliza.
Kwa ndio maana hata vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya lazima kwanza tutavifanya ambavyo vinakuwa vina akili, kama kitabu cha Zaburi kilivyotuagiza kwamba tuzifanye kwa ustadi na akili. Basi tutazifanya kazi nyingi zaidi ambazo zitakuwa zina ustadi wa hali ya juu, lakini pia zinaleta, yani zina hata mtu akisikiliza mwenyewe kwanza kuna kitu anakipata kipya ya.
Okay, bwana, kwenye namba 10 wiki iliyopita alikuwa anaitwa Ashley Nasor, kazi inaitwa Pamoja na Wewe. Lakini wiki hii hapa wanaitwa El Shaddai, the kazi inaitwa, wanaitwa The Heart Band, kazi inaitwa El Shaddai. Namba 9 wiki iliyopita ilikuwa inaitwa Bella Kombo, inaitwa Mshindi. Lakini namba 9 wiki hii hapa Lugano ambaye niko naye hapa na napiga naye story. Bwana Lugano,
Naam.
kutokana na hali ambavyo inazidi kwenda sasa hivi kwenye mziki, wewe umejipangaje kwanza?
Yep.
Yaani tu mziki kama umebadilika fulani, yani kuna vitu vimekuwa kama vipya vipya vingi sana.
Ya, vitu vipya ni vingi kama ukweli unavyosema. Mfano kitu kipya cha kwanza ambacho mimi nimekiona saizi, CD hazitumiki.
CD hazitumiki.
CD hazitumiki.
Tunafanyaje sasa?
Watu wanatumia flash, wana hata nyimbo na yani mtu unakuta leo umetoa CD, okay, Makasi ameimba nyimbo ametoa kwenye CD, mimi nanunua Lugano, naenda nyumbani naweka kwenye laptop yangu au kompyuta na copy ule wimbo, anakuja mwingine tena namkopia nampatia, unakuta basi wewe hauwezi ukauza.
Hawezi kuuza. Yaani mawakala tumekuwa wengi.
Yeah, hiyo ndo tatu.
Nyumbani tu kuna mawakala wengi.
Ndiyo, kila mtu saizi anaweza kutumia kompyuta, anaweza copy wimbo wako akapeleka sehemu tofauti na ile miaka ya zamani ilikuwa.
Mpaka ikufikie hand to hand.
Kwanza hata watu wa kukopi utawapata wapi? Saizi kila kona ukikatiza unakutana library. Unakatiza kila kona, kila mtu anajua kutumia kompyuta. Kwa hiyo, yani changamoto ya kwanza iliyopo kwanza kwenye mziki ni hiyo ya CD.
Yes, CD.
CD sijui kanda, kaseti unajua zilishapotea.
Kwa hiyo sasa hivi ili tu sell out kazi zetu inabidi tufanyaje? Yaani ili mwisho wa siku kila mtu aizipate kupitia wewe mwenyewe. Inabidi tufanyaje?
Simu yako, kazi yako, mafanikio yako.
Amaliza simu yako. Kwa maana hiyo Lugano tunampataje kwenye mitandao ya kijamii?
Lugano Edom unaweza ukanipata YouTube kwa jina la Lugano Edom, ambapo ndipo utazipata nyimbo zangu, video, audio na kila kitu.
Okay.
Lakini pia unajua mi kwenye mitandao naishi, ambapo napo natumia kama ni uwanja kwa ajili ya kumtangazia Kristo na kumsemea Kristo.
Okay.
Ukija Twitter, ukija Instagram, ukija Facebook, mtandao wote ambao unaujua, ukisema Lugano Edom unampata na unapata hiyo huduma, sio kuimba tu, hata neno la Mungu na mafundisho mengine.
Unampata vizuri. Bwana msikilizaji, Gano ameomba kwamba mzidi kumpigia kura kwa sababu wimbo wake upo kwenye namba 9. I hope wiki lijalo basi kazi itapanda zaidi na wiki zingine na zingine mpaka ifike namba 1. Lakini pia mimi nikubariki kwa sababu, I mean nikupongeze kwa sababu ume switch, yani umekuja na aina fulani ya kamziki.
Asante sana.
So naona vema zile za kuchangamka sana. Hii muziki fulani hivi ambao mtu anaweza kabarikiwa zaidi.
Amen.
Labda kama msikilizaji una kitu chochote cha kumwambia Gano, niko naye hapa.
Unaweza kupiga simu 0752 107 107, au unaweza kutuma message tu alafu pia ukamuuliza kitu chochote, mimi nikakipitia hapa. Kwa jina naitwa Rashidi Kilemile. Rashidi Kilemile anatokea Mabadaga pale Mbalali, Mbeya. Nashukuru sana Rashidi. Kwenye line halo.
Halo.
Karibu sana. Unaitwa nani kutokea wapi?
Unaongea na Usajja Mwakabuku kutoka Mbarali Garapo.
Kutokea Mbalali, karibu sana. Una swali lipi kwa Lugano?
Mimi nataka niulize swali moja kwa Lugano kwa je, sasa hivi mpaka sasa hivi kama mwimbaji, je, ana nyimbo ngapi mpaka sasa hivi? Na kama ana nyimbo kama tatu inabidi aendelee.
Haya.
Nyimbo zake ziendelee kwa sababu nyimbo zake zitazidi kuvuma.
Haya, Gano, jibu chap chap poa, anakujibu sasa hivi hiyo.
Ana mpaka sasa nina nyimbo 11, lakini hii ni safari ya mwendelezo. Kila siku nitakuwa natoa nyimbo, endelea kunifuatilia YouTube.
Okay, YouTube kwa Lugano Edom.
Edo. Yeah.
Lugano Edom. Ya bwana, simu zitakuwa nyingi hapa sasa. Mimi nafikiri Gano wewe uende, Lugano uende, si tumalizie session ambayo tumebaki nayo. Labda huyu hapa wa mwisho kwenye line halo. Kwenye line halo.
Halo, halo.
Karibu sana, karibu sana Baraka FM. Naitwa Nico Makasu, naitwa nani?
Unaongea na Lawrence Yankumbwe, niko Mbalizi ZK.
Kutokea Mbalizi ZZK, una kipi cha kumuuliza Gano? Niko naye hapa sasa hivi.
Niita kwanza Bwana Lugano nimpe pongezi sana kwa nyimbo yake nimesikia.
Ehe.
Asante sana.
Yaani naomba tu aendelee kumba Mungu, aendelee kumpigania Mungu, aendelee kuwa nyimbo zaidi ya hizo na nzuri zaidi ya hiyo.
Amen.
Haya, amina amina, asante, ubarikiwe.
Asante sana.
Amina.
Asante.
Haya bwana, da, simu bwana zinakuwa nyingi. Sasa bwana Gano wewe nenda. Anaitwa huyu hapa nawaleta kwenu mabibi na mabwana. Anaitwa Florence Adenyi.
Shukuru Mungu akubariki sana sana.
Yep. Bwana anaitwa Lugano, Baraka FM hapa. Anaitwa Nico Makasi.
Yeah.
Umebaki wewe tu kuokoka.
Yeah, tunashukuru sana. Asante, tunashukuru Baraka FM. Mungu awabariki kaka. Wapenzi, karibuni sana Baraka FM 107.7 ipo jijini Mbeya.
Yeah, Tanzania.
Karibuni sana. Mimi pia nime enjoy katika kipindi cha leo. Tumeleta wimbo wetu Unaishi. Tunaamini kwamba Mungu wetu anaishi, anaishi na ataendelea kuishi milele na milele. Na huyu unayemuona mbele yako ni kaka yangu kabisa, anaitwa Nico Makasi.
Nico Makasi aka The Lil Activator.
Yeah.
Bwana tunawakaribisha sana Baraka FM.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.